Mbunge hapa kwamba ni King Msukuma. Mimi namtumia ujumbe kwa sababu atasikia. Yeye sio king. Yeye bwana Msukuma, kwa hali niliyoiona jimboni kwake, yeye hafai. Enzi za ukoloni wale watawala wa chini walikuwa wakiitwa maliwali. Kwa hiyo yeye sio King Msukuma, huo uking hata ukaribii yeye, hata uliwali haumfai. Kamwambieni nimesema, katibu mkuu wa ACT Wazalendo. Sio tu habari ya king, kwa sababu ufalme huu sio wa kuongea vituko bungeni. Ufalme huu ulipaswa kuwa wa maji. Unasema king of water, huyu ni mfalme ameleta maji, au huyu ni king of hospitals ameleta afya, au sio? Au huyu ni king wa elimu kaleta mashule mengi, au huyu ni king kawashawishi wawekezaji wakaanzisha hapa kiwanda cha mananasi mkapata juisi, ndio mnamvika taji anakuwa king. Huyu King Msukuma ni King Msukuma, king wa nini sasa? Mpeni challenge, yeye ni mfalme wa nini? Kwa hiyo nampa challenge, na ni ndugu yangu atanisikia kwamba nimefika jimboni kwako, wananchi hawana maji, mananasi hayana kiwanda hata cha matunda, barabara choka mbaya, ukweli lazima usemwe. Kofia ya uking nimemvua na mvika kofia yeye ya chini kabisa ya uparishi, na tutamrejeshea kofia hiyo kama ataleta huduma za watu. Nilidhani vituko anafanya bungeni vile, nikipita huku nitakuta mambo mseleleko, kumbe hamna kitu, bure kabisa, bure bure kabisa. Na hawa ndio watu wanatuaminisha hapo karibu na Rais Samia kwamba anawaamini, ndio askari wake wa mstari wa mbele, askari wa mwamvuli. Wakikutana naye wanamwambia nini? Kwa nini asijenge hoja Rais Samia aanzishe hapa kiwanda cha matunda? Na nawaambieni hoja ambayo sisi ACT Wazalendo tutaishikilia bampa tu bampa, hakuna kulala mpaka kieleweke. Serikali ya awamu ya sita ianzishe hapa kiwanda cha juisi mananasi yapande bei. Hiyo ndio mambo akina Msukuma ilibidi washikilie muda wote.